Anaitwa Pauline ambaye anasema alikosana na bwanake na wameoana tu last year, one year. Anasema sijui alimwacha akaenda kwa mwanamke mwingine akamwacha na mwanamume mwingine. Pauline, habari gani?
Nzuri.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na nimeona hii message yako.
Eh.
Hebu tueleze ni nini ilitokea?
Nilikuwa tulioana na mume wangu mwezi wa saba. Alafu sasa baada ya kuoana nikatoka kidogo nikaenda nini kufanya kazi huko Homa Bay. Alafu sasa nikarudi Kisumu. Sasa kurudi Kisumu nikapata amebadilika. Tabia yake si ile alikuwa nayo mwanzoni. So tukakosana. Sasa alikuwa tu na tabia ingine ati amepigiwa simu na kupeleka customer nini, anapeleka customer mahali usiku. Sasa kupeleka customer hii tena anaenda analala huko. Sasa akirudi asubuhi namuuliza, hata kama ulipeleka customer unaenda unalala hadi huko?
Ni jamaa wa boda.
Ni jamaa alikuwa na pikipiki tu ya kampuni. Sasa hiyo pikipiki ilikuwa wakati wa usiku anaitumia.
Ati na drop customer.
Ati anapeleka customer usiku, anapata kama tunakula. Unajua sasa hatukukuwa kwa nyumba yake, tulikuwa kwa nyumba ya rafiki yake. Sasa anatoka ananiacha kwa nyumba. Ananiacha kwa nyumba anaenda kulala nje. Sasa asubuhi akirudi, mi sasa sikuwa naongea naye juu sasa ni kama naona tu ananifanyia madharau. Sasa nikamwambia tu kama umeona umechoka na mimi afadhali unipe feni niende kwetu. Ndio nikatoka nikaenda kwa sister mamangu Migori, sasa niko Migori. Sasa na mimi nampenda tu sana.
Ungependa mrudiane eh? Na umejaribu kumpigia simu ama kumtafuta?
Nampigianga na sasa unajua kitu kibaya saa hii ati alibeba, nasikia huyo rafiki yake alinipigia, alienda akabeba vitu zetu zote zenye tulinunua na yeye akaenda kwa huyo mwanamke mwenye alikuwa anaenda kwake.
Ay, ay, ay. Huyo ni kama tayari ameenda kwa huyo mwanamke.
Sasa alienda huko. Sasa unajua nikimpigia yeye ananidanganya ako kwa nyumba yake.
Na Pauline, labda nikuulize, kama tayari ashaenda kwa huyo mwanamke na amerudisha kila kitu pale, kuna haja kusumbuana na huyu jamaa tena? Huyo si ni kama ameenda.
Sasa unajua nataka niambie ukweli sasa nijue kama ako kwa huyo mwanamke hakuna haja nisumbukane na yeye basi.
Mwenye tayari amebeba vitu, nguo, suruali, socks, viatu, ameenda kwa mwanamke mwingine, unasumbuana naye nini Pauline jamaa?
Hapana, unajua yeye nikimpigia ananiambia ati ako kwa nyumba yake. Sasa nataka niambie ukweli.
So unataka tu confirmation eh? Uweze aseme yeye mwenyewe.
Nataka ni confirm kama ako kwa hiyo mwanamke, hakuna haja nisumbukane naye.
Haya basi, wacha tumpigie tusikie kama ni kweli ameenda, kama ataweza kurudi utaweza kujua, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu tumtafute.
Ati ameenda na kila kitu Gidi bwana.
Pauline ameenda kila kitu bana. Bana sema jamani, kama amehamia kwa mwanamke mwingine ambaye alikuwa na mahusiano naye. Hello Levis, habari gani?
Hello.
Hey, good morning.
Ha?
Habari ya leo?
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo, na ni kwa sababu kuna mwanadada fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana kidogo, lakini angependa aweze kukuomba msamaha ili arudi.
Aha. Aha. Ni nani huyo?
Anaitwa Pauline Auma.
Anaitwa?
Pauline Auma.
Pauline Auma.
Unamjua?
Ah, jina kama hiyo najua.
Hata ako hapa kwa line. Pauline,
Eh?
ongea na Opondo.
Hello.
Hello.
Levi,
Ah?
mimi nilikuwa nimetuma SMS Radio Jambo
Aha.
ili uniambie ukweli wako. Sasa unajua mimi sijui ukweli wako unasema nini.
Ulikuwa unataka ukweli ama ulikuwa unataka turudiane?
Nataka nijue, uliniambia umepanga nyumba yako, si ndio?
Swali ni umepiga.
Umetuma SMS Radio Jambo turudiane ama umetuma SMS Radio Jambo ujue ukweli wangu?
Turudiane.
Unataka turudiane? Na swali kama hiyo si nilikuwa nimekuulizia kitambo.
Sasa
Aha.
unajua ni kwa nini we mwenyewe sijui ukweli wako. Sasa sijui uko kwa nyumba yako ama sijui uko kwa nyumba ya huyo mwanamke.
Mwanamke mgani?
Huyo mwenye ulibeba vitu ukaenda kwake.
Sasa wewe uliona nikienda kwake ama ulisikia ama umejua penye niko?
Si nilipigiwa simu.
Ulipigiwa simu na nani?
Haya, sasa tuache mambo mengi. Nirudi ama?
Okay, wewe unataka kurudi. Okay. Sio mbaya. Unaweza rudi, lakini sasa swali ni unataka kurudi huko ama kule kwingine pia utarudi? Juu hapo ndo narudia.
Kwingine gani?
Huko penye ulikuwa. The first place.
Sasa we nilikuwa na wewe ama we unaangalia mali nilikuwa? Si wewe pia ulikuwa kwingine?
Okay, sawa. Sasa unataka urudi lini?
Sasa ni wewe uniambie ama unitumie fare nirudi.
Okay. Sawa, nitakupigia nitakwambia.
Haya, hebu ngoja kidogo Levis.
Sasa utanipigia lini?
Yes.
Nimesikia hapo ukiuliza Pauline kama anataka kurudi kwingine ama kwako. Kwani alikuwa kwa mwanamume mwingine?
Pauline amekuwa rafiki yangu.
Aha.
In fact, tulikuwa tunapanga kuoana.
Mm.
Nikimpata, hello?
Yes, nakupata.
Nikimpata alikuwa ameoleka kwanza na akatoka huko.
Oh, alikuwa kwa ndoa nyingine.
Na akatoka huko. Hata mimi nilikuwa kwa ndoa.
Wewe pia ulikuwa kwa ndoa, eh?
Lakini nilitoka huko.
Aha.
So nikiuliza hivyo saa zingine inaweza kuwa arudi huko tena, akikuja huko atatoka arudi kwingine huko penye alikuwa.
Ah.
Yeah.
Okay, na wewe na hebu okay, Pauline unataka kusema nini? Mm.
Nilikuwa nataka kumwambia, unajua hiyo ya ndoa ingine yeye hafai aangalie.
Mm.
Unajua yeye hajui nini ilinitoa huko, si ndio?
Mm.
Sasa yeye hafai aangalie hiyo, yeye anafaa angalie maisha yangu na yeye.
Mm.
Hafai kuangalia hiyo.
Na acha nikuulize Pauline, huko hiyo ndoa nyingine ulikuwa na ulipata mtoto kwa hiyo ndoa nyingine?
Nilikuwa na watoto watatu.
Watoto watatu. Hao watoto wako wapi?
Wako huko.
Uliacha huko? Na huwa una nini? Unawatembelea na kuwajulia hali na mambo kama hayo?
Naongeanga tu, kuna mtu napigianga simu na naongea nao kwa simu.
Pauline, yaani umeacha watoto wako miaka mingapi?
Ni first born ako na 7 years.
Second one,
Second ako na 5.
alafu mdogo.
Mdogo ako na 3. Sasa naongeanga tu na huyu mkubwa peke yake, juu hao wengine na huu mwingine wa 5 years.
Mm. We, okay. Na bwana Levis, wewe kwa hiyo ndoa yako ya kwanza uko na watoto wangapi?
Yes. Kuna wawili.
Wawili ambao uko nao ama mama alienda nao?
Mama alienda nao.
Okay. Kwa hivyo nyinyi yes Pauline.
Gidi, hebu uliza huyo Levis ako kwa huyo mwanamke. Unajua yeye ananificha na atanidanganya nikishatoka huku tena ndiye anaanza kunisumbua.
Haya, muulize basi yuko hapa kwa.
Levis,
Aha.
uking'isa anyisa adier dong in ka dhako no.
An ane oda. An awuok e od Nick nabet e oda nikech aneno ka Nick un gi Nick ne un gimoro achiel. Koro nilitoka kwa Nick na nilikutoa na nikatoka kwa Nick.
Na sasa kama wewe ulikuwa unatoka unaenda kulala mahali pengine na mwanamume mwingine na mwanamke mwingine, unaacha mtu na
Hiyo mwanamke na gik miwacho nago te zilikuwa ni vitu nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nataka kutoka hapo na nilikuwa nimepanga juu ya hizo vitu.
Haya, nataka tumalize hii kesi vizuri.
Sasa.
Kwa hivyo Levis, unajua inaonekana nyinyi mpitia maisha tofauti tofauti.
Aha.
Mmoja alikuwa ameolewa na mwingine alikuwa ameoa, eh?
Aha. Aha.
Na inaonekana mnataka kuanza maisha mapya mkiwa wawili ambao wamepitia background tofauti, eh? Kwa hivyo ningependa kuuliza Levis, and be honest with me na pia kwa Pauline, eh?
Aha.
Are you ready to settle with Pauline baada ya mambo yote ambayo mmepitia? Are you ready? Tafadhali niambie tu kweli.
Hivi, to tell you the truth, kuna kile kitu nimepitia last week, of which iwe na Pauline ama sio Pauline, I'm looking for a serious lady to settle down.
Mhm.
That is to say the truth. Eh?
Yeah.
So it will depend. It will depend with so many things. Eh?
It will depend, eh?
Yeah, because the little time we had with her, they were to know each other, but there are some little characters that I got to know about her, of which if sometimes I can call her back and then tuongee, she's ready to rectify on those. Eh? I think we can have it. We can have a deal.
Ah, okay. Kwa hivyo ungependa labda mkae chini muweze kupimana pimana, uweze kumuuliza maswali hapa na pale, na ikiwa
No, we've done that. We did that.
we've done that.
We did it for like, was it a month? So there are some little things that maybe I need to rectify and she also need to rectify.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hivyo niwapatie nafasi mupigiane simu, alafu mkutane, alafu muongee hayo mambo yote ambayo yamebaki, eh?
Yes, I think I'll call her and then we talk over the phone and then we see if we can rectify everything and then see if it can go well.
Wow. Okay. I really like that. Thank you so much. Pauline, umesikia vile Levis amesema? Na amesema kuna tu mambo hapa na pale ambayo labda angependa urekebishe. Na atakuwa nakupigia simu na yuko tayari, mkae chini muongee na muweze kumaliza hao mengine, alafu muone kama mnaweza ishi kama bibi na bwana.
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
But yeye pia akuwe serious. Hayuko serious at 34, lakini bado ako na anapenda wanawake wengi.
Hata at 50 wanapendanga wengi, lakini it depends on how anajimanage. Na wacha nikwambie, nimesikia Opondo. Unajua Opondo alikuwa anaongea Kiswahili akabadilisha kwa Kizungu, akaongea Kizungu, eh? Na ukiona Mjaluo ameanza kuongea Kizungu, it's very serious. That is seriousness. Acha Kiswahili aongee Kizungu.
Yes.
Very serious. Opondo is serious, my friend.
Yes.
Olevis, mimi najua uko serious.
Yes.
Vile umeongea Kizungu hapo ukasema let me tell you something. Okay.
Yes.
Ako serious. Kwa hivyo Levis, mimi I just want to maintain your truthfulness na uongee na Pauline na usimdanganye tafadhali, kwa sababu unajua mwanamke ambaye amepitia maisha mengi, amekuwa kwa ndoa, ameacha hiyo ndoa, anataka kusettle down, eh?
Yes. Yes.
And I hope wewe pia unataka kusettle down. You are 34, ungependa kusettle down, eh?
Yes.
Kwa hivyo naomba tafadhali usimchezee, usimwadaa tena, kwa sababu hataki kudanganywa tena.
Okay, so okay, I'll do that.
You'll do that, eh?
Yeah.
Haya, Pauline, hebu ambia Levis maneno ya mwisho tukimalizia patanisho matamu tafadhali.
Levis,
Aha.
unajua tu nilikuwa nakupenda.
Ulikuwa unanipenda unipendi wakati huu.
Hapana. Hapana, si bado nakupenda.
Aha.
Nakupenda kama pesa.
Haya,
Nasikia. Mimi nakupenda kama pesa. Tunajua hata mwanamke mwenye ako mimba. Mimba inaweza mtoa kwa bwana yake, lakini pesa hapana. Sasa mimi nakupenda kama pesa, sawa?
Sawa.
Haya, Levis, ambia Pauline maneno ya mwisho Levis tafadhali.
Okay. Leo umeniweza.
Ah?
Leo umeniweza.
Na nini?
Umeniweza. You made my day. Okay, I love you too. I love you too, and I'll keep my word. Eh?
Sawa.
Haya, thank you so much Levis, and thank you so much Pauline. Asanteni sana. Ukipendwa kama pesa, just Nasema pesa ni sabuni ya roho.
I see.
If you are loved like money. Unapendwa kweli kweli.
Hakuna Mungu.